Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tunaenda kuangalia sala rahisi kabla ya kula chakula. Sala hii jitahidi uwe unaiomba au unaisali kabla ya kula chakula. Watu wengi Mungu anatupa riziki, tunapokuja kula hatukumbuki kusali, au wengine huwa tunasali sala isiyo sahihi. Kusoma kile kitabu cha Kutoka 23:25, Mungu mwenyewe anakuambia atakubarikia chakula chako na maji yako na ataondoa ugonjwa kati yako. Kwa hiyo chochote unachokiona kwenye maisha ya mwanadamu, kizuri ama kibaya, lazima ujue kwamba Mungu anaweza kuhusika kwa 100%. Nikiwa na maana gani? Kitu kizuri atakuletea, lakini kibaya atakuepusha. Kusoma ile kitabu cha Yohana 10:10 anakuambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Sasa nataka nikwambie sala yako kabla ya kula kwanza izingatie haya. Baada ya kuzingatia haya, nitakupa mifano ya sala utakazoziomba zitakazoweza kukusaidia, lakini pia nitakupa vifungu vya Biblia utakavyoweza kusimamia ili uweze kuandaa maisha yako yaweze kuwa mazuri. Cha kwanza, sala ya kabla ya kula lazima na baada ya kula lazima izingatie kumshukuru Mungu kwa ajili ya riziki. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, lazima iendane na mapenzi ya Mungu kutimia kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu, lazima abarikie kile chakula chako na maji yako na kuondoa ugonjwa. Yaani iwe ni kumsihi abariki chakula chako na maji yako, lakini pia kuondolee ugonjwa. Chakula kile ukila kiwe ni kama dawa na tiba, kwa sababu lazima tujue kwamba dawa muda mwingine inapatikana kwenye chakula. Watu wengi ambao hawazingatii kula milo kamili ndo hao hao wanaoambatana na kwenda hospitalini na kumeza madawa ya kisasa ambayo yanakuja kuleta magonjwa kama kansa na vitu kama hivyo. Lakini kitu cha nne, sala yako kabla ya kula au baada ya kula lazima ihusishe kumtukuza Mungu na kuonesha kwamba ufalme ni wake, nguvu ni zake na utukufu ni wake. Mfano wa sala sasa, mwambie Mungu kwamba asante Mungu kwa kutupa chakula leo, utukufu ni wako, heshima ni yako, na vyote vikurudie kulingana na mapenzi yako yatimie kwenye maisha yetu. Amen. Lakini pia unaweza uombe kwamba Mungu, barikia chakula hichi na maji haya, tuondolee ugonjwa kati yetu, tubariki, tutangulie, na ukifanye chakula cha baraka kitakachoweza kutimiza mapenzi yako. Lakini pia unaweza usali sala, unasemaje kwamba Mungu, barikia na kutakasa chakula hiki na ondoa kila jambo baya, na Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza na kututangulia tunapokula chakula hichi, baraka za Mungu zikatuandame. Lakini pia unaweza useme kwamba Mungu, na kuomba utakase chakula hichi kwa damu yako, nyunyizia damu yako, ni kila nipate nguvu, nikutumikie vyema maisha yangu yote. Kwa hiyo unaweza kusoma vitabu vya maelekezo, kuna Marko 16:18, lakini pia kuna kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10:31. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, unapomtukuza Mungu kabla ya kula na baada ya kula, jua unatengeneza amani na furaha, na kwenye maisha yako unatengeneza kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu. Kumbuka Yesu anasema, na ndivyo ilivyo kwamba hatuwezi jambo lolote pasipo yeye, na chochote tukifanyacho tukifanye kwa jina la Bwana, kwa sababu yeye ndo alitununua kwa damu ya thamani. Tulikuwa tumepotea, tulikuwa tumeibiwa, tulikuwa tumeuzwa na Adamu, ila Yesu ambaye ni Adamu wa pili alikuja kutukomboa kupitia msalaba wake, kupitia damu yake, kupitia jina lake. Kwa unapomwamini, na kwa sababu ametuachia Roho Mtakatifu msaidizi na anatuagizia malaika usiku na mchana watusaidie, wewe tembea na uhakika, sali, omba kabla ya kula na baada ya kula. Mimi nakupa uhakika chakula kitageuka dawa, kitakuponya. Na mimi naachilia uponyaji juu yako, naachilia baraka, naachilia neema, naachilia kustawi, naachilia kufanikiwa, naachilia utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Nataka nikukumbushe rafiki yangu, usiache kutufuatilia Kulike, kushare, kucomment ili Mungu azidi kubariki. Usiache pia kujitoa kwa ajili ya Injili na kusapoti hii Injili iweze kufikia mamilioni ya watu, lakini pia tuweze kwenda live na kuwafikia mamilioni ya watu. Kadri watu wanapofunguliwa, wanabarikiwa, wanapata neema, na wewe jua moja kwa moja sadaka yako haitobaki kama ilivyokuwa, itafanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Lakini pia nataka nikukumbushe rafiki yangu unayenisikiliza leo, nataka nikwambie tuna vitabu, tuna ushauri ambavyo vimewasaidia mamilioni ya watu kuweza kuishi maisha wanayoyahitaji. Wewe unasubiri nini? Yesu yupo na kwa Yesu yote yanawezekana. Lakini usiache kutuma maombi 12, usiache kuomba na kusoma Biblia kila wakati, usiache kumtanguliza Mungu na kuacha dhambi na kuishi maisha yanayompendeza. Kumbuka hapa duniani wewe umezaliwa kumiliki, kutawala, kufanikiwa na kuwa nyota. Lakini Yesu hayo yote anasema usipoiacha sheria yake kwenda mkono wa kulia au kushoto. Leo nataka nimtamke juu yako kwamba baraka za Mungu zikuandame, kibali cha Mungu kikuandame, uwe juu usiwe chini, uwe kichwa usiwe mkia, ubarikiwe hata kapu lako la kukandia ngano libarikiwe. Ubarikiwe ukiwa mjini, barikiwa ukiwa kijijini, barikiwa ukakopesha mataifa na mataifa, kapu lako likabarikiwe. Kila zitakapokanyaga nyayo zako ukamiliki, ukatawale, ukafanikiwe na kuwa nyota mkubwa hapa duniani. Mungu akulinde na kukupa neema, akubariki na kufanikisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.